Naye Daktari Daniel Kanchory ambaye ni mwanasheria na vile vile mchanganuzi wa masuala ya siasa, na vile vile pia ninaye Steven Mwakesi ambaye ni mchanganuzi wa sera za umma na masuala ya siasa. Tuanzie kwenye hali tuliyoiona ama kwenye taarifa tuliyoiona, mahojiano ya Titus Khamala ambaye ni mbunge wa Lurambi kuhusiana na masuala ya NGCDF. Uamuzi uliweza kutolewa siku ya Ijumaa na majaji watatu, wawili wakisema kwamba iweze kuvunjwa, mwingine akisema ivunjwe mbali wakati huo huo, lakini hisia zimekuwa mseto, wananchi wengine wakisema kwamba wataumia iwapo itaondolewa. Tumewasikia wabunge wakisema kwamba uamuzi huo ulikuwa wa kisiasa. Je, wachanganuzi hawa wa siasa hisia zao ni zipi? Nianze nawe Kanchory, hisia zako ni zipi? Unadhani NGCDF inastahili kubatilishwa, kuvunjiliwa mbali, isiwepo tena?
Hisia zangu ni mara mbili. Unajua koti tayari imeshaamua, na kama nchi ambaye ni ya sheria ni vyema tufuate sheria.
Kweli.
Hisia ya pili ni kwamba jambo la NGCDF ni kama ugatuzi wa kazi ya serikali kuu, ambaye vile tulipata ugatuzi kuna mambo ambayo serikali kuu haikuwa inaweza kutimiza, na vile NGCDF ilikuja kuna mambo ambayo imeweza kufanyika katika sehemu za ndani sana za nchi. Mimi nafikiri ni usimamizi tu ambaye unafaa kubadilishwa ili kuhakikisha kwamba inakuwa na ile uzito na inafikia yale malengo, kwa sababu kuna mengi mazuri ambaye CDF imeweza kufanya mashinani, hasa hasa kwetu ambaye ni wafugaji na wananchi wa huko mashinani. Ni kuhakikisha tu kwamba kuna usawa, kwa sababu tunaona wabunge wengine wanajenga mashule za ghorofa, wengine wanajenga darasa moja mbili, tunaona wengine wanatoa lami mzee wanaweka mpya, wengine bado tunakula vumbi. Kwa hivyo nafikiri ni hiyo usawa jishaji wa hiyo NGCDF kuhakikisha kwamba mtoto apati mmoja anapata 2,000, mwingine anapata 50,000. Nafikiri ni hiyo usawa na sheria ikuwe iko sawa kwa wote, ili tusione kwamba kuna wale wanaumia na wale ambaye wana benefit. Hiyo ndio mimi naweza kuchangia.
Ukizungumzia usawazishaji na uongozi, kuna masuala mawili yamejitokeza katika kauli yako. Yatatekelezwaje? Uongozi wake uweze kuwekwa sawa kivipi na usawazishaji pia unawekwa sawa kivipi?
Uongozi nafikiri ni rahisi kwa sababu hakuna vile mbunge anakuwa na ile oversight role, hawezi kujichunguza. Kwa hivyo iwekwe independent na ile usimamizi ile inaitwa wa moja kwa moja wa ubunge, ile asikue ako na usemi moja kwa moja, kwa sababu hawezi kujinyoa, mbunge hawezi kujinyoa. Nikisema usawasishaji ni kwamba tunaona kwamba kuna constituencies zingine hata unaona kwa Twitter wabunge wengine wanaweka lami kila weekend, wanafungua malami kila weekend. Tunashangaa wengine ukiwauliza wanasema hakuna pesa. Kwa hivyo hiyo ndio tunataka kuona kwamba hii pesa inawekwa kwa usawa kulingana na kama ni ile wanasema idadi ya watu ama sehemu ya uwakilishi bunge, ndio wapate ile percentage kulingana na idadi ya watu na pia idadi ya eneo, ndio kukuwe na ile usawa.
Mwakesi, hisia zako ni zipi? Unadhani NGCDF inastahili kuwepo ama ishapitwa na wakati, haistahili kuwepo tena?
Asante sana Suleiman, wacha niseme shukran kwa Wakenya kutusikiza asubuhi ya leo. NCDF kwangu mimi nakubaliana na koti. NCDF naona ni muhimu sana tuanze kuweka mikakati ya kuhakikisha ya kwamba hizo fedha ambazo zimetengwa za kujenga mashule, kupatiana basari, kujenga vituo vya polisi, fedha hizo zipelekwe katika vitengo vya kiserikali ambavyo vinahusika na maswala kama hayo, na kuacha mwanasheria afanye jambo moja tu. Unajua kuna kitu ambacho ni muhimu sana katika nchi yetu ya Kenya ambayo tumekiuka. Sheria inasema ya kwamba mbunge ama mjumbe kazi yake kuu ni kwenda kutunga sheria pale Nairobi. Ilhali tumegeuza maswala haya ikakuwa kwamba mjumbe anaweza kosa kwenda kule bungeni kutunga sheria, abaki huku nyumbani akicheza cheza na kupiga siasa ya peni mbili, ili abaki akiendelea Kuwekwa kazini. Kuna injinia anasema yeye mwenyewe hana haja ya kwenda kukanyaga kule bungeni kuzungumza masuala ya sheria, ilhali kazi ambayo imepewa mjumbe ni kutunga sheria. Kwa hivyo tumefanya hawa wajumbe wakuwe ni kama kana kwamba wakiwa tu bora wametenga fedha na kuhakikisha kwamba wameanza kutoa cheki hundi za basari na kuonekana kwamba wamejenga mashule na kufanya mambo kama hayo, wanaweza kuja tena wadanganye mwananchi na wapewe nyadhifa yao tena. Lakini tukiweka kwamba fedha hizi zipewe nyadhifa zile vitengo vya serikali ambavyo vinahusika, huyo mtu hana budi bali kuja kueleza mwananchi, tulipokutuma Nairobi ulitunga sheria gani ya kutusaidia sisi kama wananchi? Ulisimamia ufisadi namna gani kuhakikisha kwamba fedha hazijafujwa? Hiyo ndio mambo ambayo tunafaa kuwa tukizungumzia. Lakini sasa vile sheria vile tumejitengenezea sheria namna hii, ndio maana unaona kwamba wajumbe hawana haja na masuala ya sheria kabisa, na ndio maana tuna ile 2/3 gender rule haijawahi fanyika, kwa sababu mwanasheria anasema hiyo itanisaidia nini mimi na kura ile? Mimi nahitaji ni mniongezee CDF niende kucheka cheka pale na wananchi wangu, mimi nirudi tena bunge na niendelee na kazi. Tumejaza wazembe ndani ya bunge kwa sababu hatufanyi vile watu wanafanya pale Senate. Senate pale unatambulika kwa sababu ya zile sheria ambazo umezitunga za kusaidia ugatuzi. Lakini hapa katika National Assembly tuko na watu ambao kazi yao tu ni kucheka cheka na kufanya mambo yao, kuongea siasa ya peni mbili, kwenda kuchocheana wananchi na kutofanya ile kazi ambao walitumwa Nairobi kufanya ya kutunga sheria. Na ndio maana tuko na watu ambao hawajui hata kusoma, kwa sababu wanakuza mimi masomo unaniambia nisome kwa nini? Na mimi nikishapeleka hundi zangu za basari kule nyumbani kwangu, mimi ninapata kiti muhula ujao. Hayo ndio maswali yako.
Unadhani haijafanya kazi ama una la kuchangia?
Naunga mkono ndugu yangu ile hali natofautiana na yeye kwa sababu unajua mnasemanga mkono mtupu haulambwi, na wabunge hawana shida kwa sababu ni sheria ndio iko, sheria ndio inasema namna hiyo.
Ndio.
Na unaona kwamba NGCDF kuna yale ambayo imetekeleza.
Ndio.
Mimi maoni yangu ni the spirit behind NGCDF ni nzuri. Kama kuna tatizo na utekelezaji na vile nimesema usawa, hiyo ndio sheria ingeweza kutatua na kurekebisha, kwa sababu tukiibatiza tu ni mbaya, haifai. Na vile mjumbe nimemwona pale akisema ni kweli kuna siasa inawekwa, unakuta wanabunge wanaitumia kisiasa, ili hali haifai kuwa namna hiyo. Inafaa kuwa ni njia ambaye inaweza kusaidia sehemu kame, sehemu ambaye maendeleo haijafika, sehemu ambayo kwa miaka mingi imewachwa nyuma kwa sababu ya ile inaitwa marginalization. Kuna sehemu katika nchi hii ambaye lami ni maajabu kupata hata lami kilomita 1. Unaona sehemu ambayo inatoka kama Kitengela, town kubwa ambaye imekuwa the fastest growing town in East and Central Africa. Tumeweza kupata tangu tujinyakulie uhuru ndio tumeanza kuona lami kilomita 2, kilomita 3. Ile hali ukiona sehemu kama Kikuyu kwa mbunge majority leader, kila weekend namuona ana launch lami baada ya lami nyingine. Kwani kuna sehemu ambaye ni Mungu yao ni mdogo kuliko wale wengine. Nafikiri hiyo ndio usawa ambaye tunafaa kuhakikisha uko pale. NGCDF ni nzuri, lakini utekelezaji wake ndio uko na shida, kwa sababu kama uko karibu na power ama kwa serikali, inasemekana basi wewe hautapata maendeleo, kumaanisha inatumiwa kisiasa. Lakini inafaa kuwekwa ikuwe huru bila kujali kama nikiwa mbunge nilipigia serikali iliyo mamlakani kura ama sikupigia, nimeshachaguliwa mimi sasa ndio mbunge na wananchi wangu hawafai kudhulumiwa kwa sababu ya haki yao ya kidemokrasia vile walipiga kura.
Suleiman, nitajibu hivi. CDF imetusaidia nchi yetu ya Kenya kulingana na ile katiba tulikuwa nayo muhula ule mwingine kabla tupate ya 2010. CDF ilikuwa ni mambo ambayo ilikuwa inatusaidia sana kwa sababu serikali ilikuwa mbali sana.
Ilikuwa lazima uone mjumbe wako ndio uone mambo yakifanyika. Ilikuwa bila kuzungumzia kiongozi ama yule ambaye alichaguliwa, kumzungumzia kuhusu mambo ya basari na hata kumzungumzia kuhusu madarasa ambayo yameporomoka, ilikuwa ni vigumu sana, na ndio maana CDF ikaja, kwa sababu mjumbe anajua shida iko wapi, na ukimpatia hela kidogo alikuwa anaweza kufanya. Lakini tumefika enzi ambayo tuko na katiba ambayo inaongea kuhusu ugatuzi wa services zote zile ambazo zimetengwa ni za serikali za kaunti na zile ambazo zimetengwa pia ni za serikali kuu. Lazima serikali kuu yenyewe pia ijigatue, ifike pale chini, ihakikishe kwamba miradi imefikia mwananchi wa kawaida. Sasa kosa limefanyika, na ndio maana sisi tunajaribu, na ndio maana koti pia inaingilia kati. Kwa sababu kando na yale yote ambayo tunazungumza, kuna yale siasa katikati hapo kwa sababu ya ufisadi. Kwa sababu mjumbe hasemi kwamba ana haja ya kusimamia CDF kwa sababu ati kuna haja kuu ambaye ya kuhakikisha kwamba anausimamia fedha hizo. Kwanza hana kazi katika masuala ya CDF, lakini pahali anataka kuwa na sauti ni kwamba katika milioni 180 ambayo inatumwa katika hiyo constituency yake, yeye anaweza zungumzia wanakandarasi wote wamchangie pesa ya kufanya vitu yake huko nyuma nyuma.
Ndiyo kweli.
Na hiyo ndio ufisadi ambayo sisi tunasema mwanasheria ana kazi gani kwenda kuzungumzia wanakandarasi? Na ndio maana utapata kwamba CDF haijasaidia kuhakikisha kwamba uchumi za huko chini pia zimenawiri. Kwa nini? Zile kandarasi zote ambazo zinapewa na CDF ya Voi tuseme, utapata ule mtu ambaye anafanya kandarasi hiyo ametoka mbali huko sehemu za huko huko, sitaki kusema ni wapi, na ndio anafanya miradi hapo. Wanakandarasi wa hapo nyumbani kwa maeneo hayo ambayo wanafaa kuwa wananufaika na fedha hizo hawapati hizo kandarasi. Kwa sababu gani? Mimi kama wewe najua ni jirani yangu, ni umenipa kandarasi, kesho uje uniambie nikupatie pesa, nitakusema mbele ya wananchi wenzako. Watu watasema ah, wewe, lakini mtu ametoka mbali huko atakuja kuzungumzia mwananchi saa ngapi? Hiyo ufisadi ndio tunasema iwapo tutatoa hiyo nguvu kutoka kwa mwanasheria, huyu mwanasheria ataenda kufanya kazi, atawachana na ufisadi ambaye iko localized mpaka kwa eneo bunge.
Ninavyokuelewa Mwakesi ni kwamba tuibadilishe sheria iwe kama itakuwepo, isiwe ina mbunge ana nguvu nyingi za hata kusema shule hii ijengewe lab, shule hii ijengewe darasa, iwe ni kamati yenyewe ina mwenyekiti wake, inaongozwa kama sasa hivi iko na board chair ambaye anaisimamia kitaifa, iwe na board zingine, ama na kuelewa kivipi yani.
Ndio. Sasa mbunge akuwe kama EACC. Kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba miradi vile imetengwa na fedha ziko zimehakikishwa zimefanywa, lakini yeye na usemi yoyote kwa mwanakandarasi zero. Lakini sasa vile yuko kama patron wa nini, kila mtu anajua wale ambao wamewekwa katika hiyo nini inaitwaje hiyo gazette notice ya kusema ni kina nani wanaketi katika hiyo kamati, ana nguvu ya kuchagua.
Hata kamati anangua na nguvu kubwa ya kuchagua wanakamati.
Tukihakikisha kwamba huyo jamaa hana nguvu yoyote, ile kuhakikisha kwamba iwapo hiyo bodi imeketi na imeamua miradi ni hii na imepea kandarasi kwa mtu fulani, yeye ni kuja kuuliza huyu mwanakandarasi anafanya hapa, ni mkaaji wa maeneo haya, anasaidia wananchi wa kwetu? Hayo ndo maswali. Lakini saa hizi mjumbe hawezi uliza mwanakandarasi lolote, kwa sababu atamuuliza bwana hiyo ni sawa, hiyo ni sawa, lakini tuambiane ukweli.
Lakini Mwakesi, tuko kwa taifa huru, tuko kwa hata mimi nikitaka saa hizi zabuni naweza enda Kitengela nijenge barabara.
Maswala ndugu yangu anazungumzia hapa ni maswala ya kuhakikisha kwamba tumeleta usawa nchi yetu ya Kenya.
Ndio.
Usawa haiwezi kuwa, kuna wengine katika nchi yetu ya Kenya wamepata maendeleo mbele ya wengine, walipata kuenda shule mbele ya wengine.
Kabisa.
Kwa hivyo utapata kuna maeneo yako na mainjinia wengi kuliko maeneo mengine. Sasa mwingine huko Voi, mwanakandarasi amepata injinia juu, cheti cha injinia juzi, hajapata kazi hata moja. Kama atapewa na CDF ya kwake nyumbani ambayo ilimsomesha, nani ataenda kupata wapi? Ataenda kuipata Mandera kweli?
Hawezi pata.
Hawezi. Na ndio maswala kama hiyo, kama Wakenya lazima tukue intentional, tuseme lazima tutumie fedha hizi ambazo tunazituma kule chini zisaidie wananchi ambao wanaishi katika maeneo hayo. Inaweza kuwa umetoka maeneo fulani ukaweka nyumba yako pale pale, na wewe sasa tumeona kandarasi wapo, pewa kandarasi. Lakini isikuwe wewe, mimi ninaishi Nairobi lakini nafanya kandarasi Mandera na niko na kitumbo kikubwa hapa Nairobi, nikiambia watu vile mimi ni mwanakandarasi mkubwa. Hizi CDF fedha lazima zisaidie wananchi wa pale nyumbani, na ule mtu ambaye ameleta shida kuhakikisha kwamba fedha hizi zimesaidia watu wa pale chini ni huyo mbunge, kwa sababu huyo mbunge anatafuta mtu ambaye ako mbali sana na wananchi wake ili kuhakikisha kwamba siku ile anaenda kuitisha 10% hakuna mtu atamuuliza maswali. Na hiyo ndio ufisadi lazima tupambane nayo, na ndio maana mimi nasema tufuate vile kanuni za zimesemekana huko katika mahakama ya kwamba Haya mambo ya CDF yawachiwe vitengo ambavyo vinahusika. Mlisikia vile wananchi walisema kuhusu mambo ya basari. Basari zimekuwa ni mambo ya kufanyiwa siasa tupu. Tupatie watu pesa zitumwe kwa mashule.
Unadhani ulipokuwa wakati ukiwa mchanga kabla ya NGCDF ama CDF kuanzishwa na hayati Mwai Kibaki, kulikuwa na fedha zinazofika kisawasawa katika kaunti yako ya Taita Taveta ama pale Ngolia Mbololo?
Fedha zilikuwa zinafika vyema na NCDF ilitusaidia kweli, hatutadanganyana. Lakini saa hizi wakati umefika ambapo sasa tumefanya affirmative action ya kutosha. Unajua NCDF ni affirmative action, ni ya kujaribu kusema ya kwamba kuna maeneo mkikaa tu hivi serikali kuu itasahau kumbe kuna constituency inaitwa Fafi ama kuna constituency inaitwa Mwatate ama kuna constituency inaitwa Kinango.
Ni affirmative action ndio.
Kwa hivyo ilikuwa ni lazima tuunde sheria kuhakikisha ya kwamba hakuna eneo bunge litasahaulika. Lakini sasa tumefika maeneo ambapo tuko na Morara Kebaso, ukikosa kutuma pesa tutajua. Wewe Suleiman ndugu yako pale akisema kwamba hakuna fedha zinafika kwa mashule wakati tumeitisha shule, karo za shule zitumwe directly kwa mashule, tutajua. Kwa hivyo tumefika maeneo sasa tunafaa kuhakikisha kwamba wajumbe hao waache hii mambo ya kusema wanasimamia fedha pale chini, wakuje Nairobi watunge sheria, kwa sababu hii Kenya inaporomoka kwa sababu tuko na sheria duni sana, sheria ambazo zimeundwa na wengi wao wakiwa wakizurura zurura huko nyumbani, watu wanaketi, watu 20 wanaketi wanapitisha sheria kama finance bill, wakuja kukandamiza mwananchi.
Nibaki tu kwako Mwakesi, tukirudisha sheria hii katika kwamba inarudi katika centralization, irudi katika huku juu, tunajirudisha kule kule tulipokuwa katika enzi za kwamba lazima urudi kitaifa uombe pesa,
Ndio. Amna. Unajua
kwa sababu pia ukiangalia serikali za kaunti saizi zimeshindwa hata kufanya miradi ya maendeleo mingi kwa sababu fedha nyingi wanazozikusanya wenyewe hawakusanyi fedha za kutosha. Ni kaunti chache ambazo zinakusanya fedha za kutosha, na sana wanalipa fedha nyingi kwa kulipia mishahara.
Unajua mimi nitasema hivi Suleiman, kuna watu ambao tunawalipa fedha nyingi sana katika maeneo yetu ya bunge. Anaitwa ACC, anaitwa DCC, hao watu wote county commissioner ni watu wakubwa, wanapewa mpaka maaskari na magari na maofisi, lakini fedha za kusaidia za kufanya miradi huko chini hawalinyimwa, kwa sababu zinapewa nani? Zinapewa mjumbe. Yule mtu ambaye yuko na mwananchi kila siku ni huyu, na fedha zinafaa kutumwa pale, na tuhakikishe kwamba mjumbe kila siku anaketi na hao watu na anapambana nao na kuhakikisha ya kwamba fedha hizo zimetumika vilivyo. Lakini tukisema tunahakikisha kwamba ni wajumbe, wajumbe wanakuja hapa bwana, tusidanganyane, watu wanajenga manyumba makubwa makubwa na tunajua mshahara tunawalipa ni ngapi, tunajua magari wanainua ni ngapi, lakini sasa tunadanganywa hapa.
Wamechukua mikopo, wamechukua mortgage.
Hamna mortgage kitu gani? Pesa kidogo sana. Watu wanaishi kwa manyumba za kifahari ambazo haziwezekani kulipiwa na mortgage ya bunge.
Nisikie kauli ya Kanchory.
Sule, unajua mimi nimewakilisha wananchi. NGCDF ni nzuri.
Ndio.
Labda utekelezaji wake ndio unafaa ile inaitwa ku up its game. Tusimwage maji pamoja na mtoto, wasema hivyo wale wa lugha ya Kiingereza. Tuone tatizo liko wapi na vile tunaweza kuiboresha. Lakini tukisema ni mbaya, kaende kaende, tutarudi pahali tulikuwa huko zamani. Tutarudi kwa enzi ya ukoloni na enzi ya kwenda Nairobi kutafuta maendeleo, kwa sababu vile ilivyo sasa kisheria NGCDF inasimamiwa na makamati kutoka kila wodi ambayo wanakuwa na ile sasa ya Constituency Management Committee. Tulipokuwa katika bunge la kaunti ya Kajiado, tulifika pahali tukasema sasa sio sustainable kuendelea kujenga mahospitali ambaye haina madawa, haijakamilika. Tukafika pahali tukasema ili tuweze kujenga hospitali, tutajenga hospitali tuhakikishe mjengo huko, daktari amewekwa, dawa imewekwa na pesa ya kuhakikisha inajisustain. Nafikiri vile tunaona wabunge wengi, unakuta mbunge anajenga darasa mbili tatu pale. Tunataka sasa hii NGCDF ihakikishe kwamba mbunge anaweka shule ya kisasa ya sekondari, ya primary school, kwa sababu iko katika national government na walimu wanawekwa pale, shule inakuwa na maji na inakuwa na walimu wa kutosha. Tukipata hata shule moja ama mbili kwa kila constituency ambaye ni modern schools. Na unajua shule ikiwa Kajiado East Itasaidia watoto kutoka
Mbololo.
Mbololo huko, na Mbololo tukiweka shule ya kisasa watoto wa Kajiado wataweza kwenda pale. Mimi nafikiri ni utekelezaji wa NGCDF ndio hauko sawa. Tunakuwa na ile inaitwa miradi nusunusu ambayo haijakamilika. Tuweze kupata barabara kilomita 5 ama 10 ambayo ina connect constituency moja hadi nyingine. Ndio kwa sababu unajua hizi constituency ni Kenya moja, sisi wote ni wa Kenya. Tukiweza kupata hiyo good connection na miradi ambayo iko na mpangilio na iko na mwelekeo, sio mbunge tu anaamka leo anaenda anaweka kitu nusu pale, anaweka barabara nyingine nusu pale. Tukiwa na hiyo organized development, nafikiri itaweza kusaidia, na NGCDF ni jambo la muhimu, na ni usimamizi tu na ile usawa ndio shida, na koti yetu inafaa kuangalia hiyo. Na unajua wananchi pia wako na uhuru. Saa hii tuko na Kenya huru. Kama pale Mbololo wanaumia, Mwambenyenye wanatoka mbali kuja kufanya kazi na wale wa pale hawapewi, wako na uhuru ya kulalamika, ya kwenda kotini na kumuita huyu mbunge na kumwambia kwamba hii si sawa. Sio ile wakati ambayo tunafinyiliwa tunanyamaza. Hapana. Na kama wanaumia, mimi niko tayari kuwatetea, kuwasaidia.
Mwingiliano kati ya, manake pia ni moja lililojitokeza kwamba baadhi ya majukumu ambayo yanatekelezwa na NGCDF ni kama mwingiliano wa majukumu ambayo yangetekelezwa na serikali za kaunti. Ukweli uko wapi?
Kwanza kabisa hii serikali imeua, unaona ile ICU, kaunti ziko katika ICU. Kwa sababu nimeona leo gavana wa Kakamega
Fernandes Barasa.
Fernandes Barasa akisema kwamba kunafaa kuwa na percentage fulani, asilimia fulani ya ile fedha ambayo kaunti zinaokota ziweze kutumiwa pale mashinani. Unakuta kuna kaunti ziko karibu kufunga miezi 3, miezi 4 hakuna mshahara. Umeona madaktari wana peana manotisi ya migomo wakisema hawajalipa mshahara.
Ndio.
Na unajua Sule, kama hujalipa mshahara hata ile motivation ya kwenda kazi haipo.
Haipo, ndio.
Na sababu hii ni kwamba unakuta national government mpaka sasa haijaachilia ile mgao ya kifedha ya kwenda kwa counties. Na tuko katika new financial year. Walipofunga the last financial year hawakutuma pesa, sasa nafikiri kwa miezi 3 ama 4. Bado tunategemea Nairobi vile ndugu yangu anasema.
Wanalalamikia kwamba finance bill ilianguka.
Na finance bill ilikuwa tu sehemu fulani, percentage fulani ya bajeti, haikuwa pesa yote. Kwa hivyo sasa ni kama tukiua NGCDF, kaunti hazipati mgao kwa wakati, na kuna sheria ambayo inasema hivyo, siasa inaingilia pale. Unasikia labda kuna wale wanapata yao, kuna wale hawapati, lazima uongee lugha fulani ya kisiasa, inakuwa shida kubwa sana, na magavana wanapata kazi ngumu, na ndio unaona hata ile revenue collection, wale maafisa pale ukiambiwa aokote revenue na hajapata mshahara, ndio ufisadi anaokota akijilipa, na ufisadi unaongezeka pale.
Anaokota akijilipa. Nataka tuachane na swala la NGCDF, maanake kuna masuala mengine ya kisiasa ambayo pia yamejiri wikendi hii. Nataka jibu la yes or no. Ndio mtakuja kujieleza baadaye. Nianze na wewe Mwakesi. Ndoa ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua ipo haipo?
Hakuna ndoa hapo.
Kwako?
Kimeumana.
Aya, takuja kutafuta ufafanuzi wa majibu haya mawili. Kimeumana na hakuna ndoa. Kwa nini? Wao ndio watatueleza kwa kinaganaga. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia matamshi ambayo yamekuwa yakitolewa na viongozi mbalimbali akiwemo mwenyewe naibu rais Rigathi Gachagua.
Get the football you want and get it all on DStv.